Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya nafasi, asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya muda huu na saa hii Yesu. Tuko mbele zako Yesu kwa ajili ya kusikia kutoka kwako. Asante hata kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko mahali hapa. Baba, tusaidie katika hichi ambacho Mungu anakwenda kusema nasi siku ya leo. Mpe kila mmoja neema ya kupokea sawa sawa na ulivyokusudia. Mpe kila mmoja kulichukua neno lako kama jinsi lilivyo na kuweza kulitendea kazi, na si tu kulitendea kazi, bali mpe neema na uwezo wa kuwezeshwa kuweza kumfundisha na mwingine. Asante hata kwa ajili yangu mtumishi wako ninayesimama mbele zako. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Ninakurudishia sifa na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amina. Kaa kwenye kiti chako. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Pigia tena Bwana Yesu makofi. Nianze kwa utangulizi. Ni muhimu kufahamu kwamba viko vitu ambavyo watu wa Mungu vinawatesa na kuwashambulia. Moja kati ya vitu ambavyo watu wa Mungu vinawatesa na kuwashambulia ni hofu. Katika hali ya kawaida tunapozungumzia habari za hofu na woga, ni vitu ambavyo vina uhusiano mkubwa sana. Sasa ninayozungumza ni ile hofu ambayo inatamkwa na mtu kupitia tukio la aina yoyote. Ni muhimu kufahamu kwamba tunapokutana na matukio tumekuwa tukitamka maneno ambayo yanahamasisha na hofu tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kujali neno la Mungu linasemaje. Kwa hiyo tunaweza tukakumbana na mambo tukatamka maneno ambayo yanahamasishwa na hofu na tukasahau neno la Mungu linasemaje. Kwa hiyo moja kwa moja tunaingia katika mtego huo. Sasa hofu hiyo mara nyingi huwa inafungua milango kwa shetani ili kuweza kutushambulia. Na tunapozungumzia hofu, hofu ni kitendo ambacho kinatendwa na mtu. Hofu vile vile ni jina ambalo linatamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuende moja kwa moja katika kile ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo. Kama unaandika basi andika, kamwe usitamke hofu. Kamwe usitamke hofu. Katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 3 mstari wa 25, Biblia inasema, Ayubu 3:25, maana jambo hili nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Ni habari za Ayubu. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, watu wengi inawezekana kabisa kwa mtazamo wa kiharaka haraka kwamba Mungu ndiye aliyeruhusu, watu wanawaza hivyo, ili shetani aweze kumshambulia Ayubu, ili labda kwa tu kwamba amfanye awe mnyenyekevu. Lakini nataka nikwambie, Ayubu alitengeneza mazingira kupitia neno la Mungu linavyoongea. Alitengeneza mazingira kwa shetani kuingia na kuweza kuharibu vitu katika maisha yake. Biblia inasema kwa kukiri hofu. Haya maneno tunayozungumza hapa juu yanaonyesha kabisa alikuwa anatamka maneno ambayo yanahamasishwa na hofu.
Na moja kati ya vitu ambavyo adui amekuwa akipata nafasi pale tunapokuwa na hofu, hata katika maisha ya kawaida, mtu mwenye hofu anaweza akawa na wakati mgumu sana. Na wakati mwingine mtu mwenye hofu anaweza akakimbia bila kukimbizwa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo watu wa Mungu vinawatesa ni hofu. Hata katika hali ya kawaida nasema kwamba hata hapa kuna watu wana hofu ndani yao, wamekosa ujasiri katika hali ya mazingira tu ya kikawaida tunayoishi. Kuna watu ndani yao kuna hofu, na hofu haijalishi kwamba mtu wa aina gani, hofu haijalishi kwamba umri wa mtu, hofu haijalishi kwamba kwa sababu huyu mtu ana mwili mkubwa basi hofu atakuwa nayo. Hofu inaweza ikawekwa kwa mtu yoyote, jinsi mtu huyo alivyo. Sasa tunapozungumzia habari za hofu, tunazungumzia kwa habari ya neno la Mungu. Tunapolitii neno la Mungu na kuitikia neno la Mungu na kuliishi kama jinsi tunavyotakiwa kuishi, hofu lazima iondoke. Kwa sababu hofu na woga ni vitu ambavyo vina uhusiano mkubwa. Ndio maana Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ayubu kwa kukiri hofu yake, sasa yako mambo pamoja na ulinzi tulionao. Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazungukia wamchao. Yaani pamoja na ulinzi tulionao, kwa kutamka maneno, tutakapokuwa tunatamka maneno ambayo yanahamasishwa na hofu, tunafungua mlango kwa shetani. Kama tunafahamu, mara nyingi kinywa, wakati mwingine kinywa, shetani huwa anafuatilia maneno yako katika kinywa unachokinena. Na ndio maana watu wa Mungu mara nyingi tunatakiwa tuwe makini katika vinywa vyetu tunavyovinena. Adui huwa anafuatilia kile unachokinena, na mara nyingi kile unachokinena ndicho kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa una mazoea ya kutamka maneno yanayohamasishwa na hofu, mfano nina hofu ugonjwa huu sitapona, kwamba utaendelea kunitesa, hiyo tayari ni hofu umetengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba biashara hii ninayofanya itakufa, hofu yangu ni kwamba hakutakuwa na mabadiliko, tayari umetamka hofu. Sasa watu wa Mungu ni wengi wamekuwa wakitamka maneno yanayohamasishwa na hofu, na unatamka pasipo kujua, unaona ni kitu cha kawaida, kumbe unatengeneza nafasi ya adui kuingilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kukiri hofu yako unaweza kufungua mlango. Siku zote lazima uelewe kwamba kwa kukiri hofu yako unaweza kufungua mlango kwa adui ili aweze kutushambulia au aweze kukushambulia. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mtu ambaye Mungu amembariki, na maandiko yanasema kwamba alikuwa analindwa, Mungu amekuwa akimlinda. Na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari ule wa 10, tunaona jinsi ulinzi wa Mungu ulivyo. Ayubu 1:10. Na shetani mwenyewe alifahamu kabisa. Na sehemu nyingine tutasoma kwamba akawa anatamka maneno ambayo ya kama kumshtaki, haya kama malalamiko fulani kwa habari ya Ayubu. Sasa Ayubu 1:10 maandiko anasema, wewe hukumzingira kwa wigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Yaani shetani, ukisoma katika maandiko pale katika Biblia yako kama iko kama yangu, unaona pale kuna alama ya kuuliza. Ina maana shetani alikuwa anamuuliza Mungu. Anamuuliza Mungu, wewe hukumzingira kwa wigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo.
Sasa ilikuwa ni swali ambalo alikuwa anamuuliza Mungu, na hili swali linaonyesha wazi kwamba shetani alifahamu kabisa kwamba Ayubu alikuwa analindwa. Bwana asifiwe sana. Anaendelea pale kusema kwamba kazi ya mikono yake. Haya ni kama mashtaka. Ndio maana Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukafanya mambo pasipo wewe mwenyewe kujua, lakini kile unachokifanya shetani anachukulia nafasi hiyo kukushtaki. Sasa Ayubu, shetani alifahamu kabisa kwamba ana ulinzi, tena alikuwa analindwa. Na ukisoma kule mwisho utaona, tutakapoenda tutaona jinsi gani ambavyo Ayubu alitengeneza mlango wa kuruhusu shetani ili aweze kushambulia. Anasema kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Ndio maana shetani siku zote ni mbaya, kwa sababu hata mafanikio yako anayajua. Na ndio maana analalamika hapo, anamwambia Mungu, umeiongeza, umezibariki mali yake, umeiongeza katika nchi. Sasa Mungu anamwambia pamoja na yote, alimfahamu Ayubu jinsi ambavyo alikuwa mkamilifu. Alifahamu Ayubu alikuwa ni mtu wa imani. Alimfahamu Ayubu pamoja na yale yote aliyokutana nayo hakuweza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu wa imani. Ukisoma huko mbele, pamoja na kwamba alifanya yale ambayo aliruhusu adui aingilie maisha yake na kuharibu mali zake, lakini Ayubu ukisoma huko mbele bado alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mtu wa imani. Alikuwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa akipendezwa naye, na kwa sababu alifahamu kabisa kwamba pamoja na haya yote anayokutana nayo, lakini bado hataweza kuniacha. Na ndio maana akawa anamwambia shetani, lakini nyosha mkono wako. Mstari ule wa 11, Ayubu 10, Ayubu 1:10, 11. Lakini nyosha mkono wako uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Shetani anamwambia Mungu kwamba Mungu atakapoamua kumnyang'anya au kutengeneza mazingira yoyote kwamba adui arudi katika hali ile ya ufukara, anasema kwamba basi Ayubu atamwacha, kwamba Ayubu sasa utaona jinsi ile imani yako unavyoona. Na ndivyo shetani anavyosema kwamba wewe umeokoka, kwamba ni kwamba utakapokutana na mambo fulani fulani. Saa nyingine shetani anakuwa anafanikiwa kwa sababu anajua kwamba wewe pamoja na wokovu wako utakapokutana na mambo ambayo utashindwa kusimama na imani yako, kwamba utamwacha Mungu. Lakini Ayubu vile ambavyo shetani alivyotegemea kwamba Mungu atamwacha. Wakati mwingine tunapitia na mazingira magumu. Inawezekana Mungu anatupima tu imani zetu, lakini sisi kwa sababu yale tunaopitia basi tunamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ayubu hakuweza kumwacha Mungu. Biblia inasema akasimama kama jinsi ambavyo alivyopaswa kusimama kwa imani kabisa, akimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ashukuriwe Mungu. Ayubu ninasema alikuwa ni mtu wa imani kabisa. Na mstari wa 12 Biblia inasema hivi, ile ile Ayubu 1:12, anasema Bwana akamwambia Shetani, tazama yote ulionayo yamo katika uwezo wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama hayo yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Mungu. Sasa Mungu anampa masharti Ayubu, akijua kwamba ni mtu ambaye mkamilifu, kwamba vyovyote vile atakavyofanya Shetani, hata kama atatumia namna yote ya kumnyang'anya au kutumia njia yote ya kupotosha mali zake, lakini Mungu bado hatamwacha, lakini anapewa masharti. Na ndio maana wakati wengine tunaweza tukaingia katika mazingira magumu.
Lakini bado hatufi. Tunaweza shetani akatutesa kwa namna fulani fulani, kwa mambo fulani fulani, lakini bado kwa sababu tunamwamini Mungu na tunamuomba Mungu kwamba yale ambayo shetani amekuwa akifanya kwetu yanaisha, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Lakini sasa ni muhimu kufahamu kwamba tunahitaji kusimama na Mungu katika yoyote tunayokutana nayo, haijalishi nini tunakutana nacho. Na ndio maana maandiko yanasema kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Je, ni ukosefu wa hichi na hichi? Jibu ni kwamba hakuna. Kwa hiyo lolote tunalokutana nalo, haijalishi tumekutana na mashambulizi ya aina gani, tunapaswa kusimama na Mungu kama jinsi Ayubu alivyosimama, kwamba hata kama tukinyang'anywa, hata kama tukiingia katika mazingira ya mapungufu, lakini bado tunamwamini Mungu na bado tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe jaribu kuwaza. Na ndio maana shetani akaambiwa kwamba usiguse uhai wako. Hivyo ni kipi chema? Kuwa na mapungufu na kufa, kitu gani ni muhimu? Ni afadhali wewe huna kitu lakini unaishi, kwa sababu unajua Mungu unayemwabudu ni mwaminifu. Kuna siku ataweza kutimiza mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tatizo la Ayubu ilikuwa ni hofu yake. Na siku zote ni muhimu kufahamu kwamba hofu inaharibu imani. Na ndio maana watu wa Mungu, unapokuwa na hofu unampa adui shetani. Hofu ni kizuizi cha maombi. Hofu ni kila kile ambacho kinarejesha nyuma maisha ya mtu wa Mungu, ni hofu. Na saa nyingine hofu unaweza ukashangaa ni ya kuogopa wanadamu. Mtu anajenga hofu kwa mwanadamu, lakini ameshindwa kumwamini Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Ukijenga mazingira ya hofu kwa kuwaogopa wanadamu, tayari unajitengenezea mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu yako siku zote lazima ufahamu kwamba inampa adui nafasi. Na kulingana na maandiko yanavyosema kwamba Mungu huwa habadiliki, neno la Mungu halibadiliki. Sasa pale Ayubu alipoanza, Biblia inasema kuzungumzia hofu yake katika maandiko yale tumesema, unapoanza kuzungumzia hofu yako kwa kutamka, ujue unajitengenezea mazingira, unampa adui nafasi. Ni sawa, maandiko yanasema sawa na kuchimba mashimo katika ngao ya ulinzi wa Mungu. Biblia sehemu inasema ni sawa na kubomoa boma. Mhubiri 10 mstari wa 8, Biblia inasema mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Nimesema ni muhimu kufahamu sisi tunalindwa na malaika. Malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazungukia wamchao. Tuna ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo unapotengeneza hofu ni sawa sawa na kuchimba mashimo katika ulinzi ule Mungu aliyokuwekea. Mfano kama hii fence tuliyoweka, si unaona hii fence? Akitokea mtu, hii fence tumeweka ili kudhibiti eneo hili, ili kusio na uharibifu wa aina yote. Sasa akitokea mtu anachimba mashimo kule kwenye msingi, huyo mtu moja kwa moja anatengeneza mazingira ili kuharibu ule wigo. Na hayo mashimo ni sawa sawa na mtu kutengeneza hofu. Anapoharibu mashimo, anapochimba mashimo katika eneo ambalo tumehifadhi ili watu wasiingie kirahisi pasipo na sababu. Kwa hiyo moja kwa moja kuna vitu vitatokea. Mvua itanyesha, itaingiza maji, mashimo yale itatengeneza, mwisho hata huo msingi utaanguka, kwa sababu tayari tumetengeneza mazingira au tumeruhusu mazingira kuweza kuharibika. Baadaye hata ule wigo tulioweka, hata ule ulinzi tuliowekewa na Mungu unakuwa unaondoka. Kwa hiyo ni vile vile kwamba tunapojenga hofu katika maisha yetu, Tunapotamka maneno yanayohamasishwa na hofu, shetani tunakuwa tumefungua mlango. Sasa wakati mwingine kwa uzembe wetu sisi kama watu wa Mungu, vinywa vyetu tunaweza tukampa nafasi shetani ili kuweza kutushambulia kwa kuzungumza kwetu na kutenda kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimalize kwa kuhitimisha, ninachotaka kusema ni kamwe, ninarudia, usiongee. Ninakwambia kamwe usiongee, usitoe sauti yako kwa maneno yanayohamasishwa na hofu. Daima, siku zote, Biblia inasema neno la Mungu ndio mwongozo wa maisha yetu. Maisha yetu yote yako katika Biblia. Kwa hiyo jitahidi siku zote, jaza moyo wako na neno la Mungu. Mathayo ile sura ile ya 12 mstari wa 34b. Mathayo 12 mstari wa 34b. Maandiko yanasema, maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Kile unachokitamka. Nisikilize. Unapojizoesha, unapojaza moyo wako kwa neno la Mungu, yaani kujaza moyo wako, yaani maandiko yanakuwa ndani ya moyo wako, si kwa kutu kuyaelewa, kuyasoma. Unaweza ukakariri. Tumeona sisi kuna watoto wanakaririshwa Biblia yote, anasoma kama anaimba kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani ameizoea anaimba kama nyimbo tu, amekuwa amekamata kwenye kichwa. Sasa unaweza ukawa una maandiko mengi katika Biblia, lakini pamoja na kuwa na maandiko mengi, kama huyaishi, kama hujaweka moyoni mwako, ni sawasawa na sifuri tu. Ni afadhali yule ambaye atakuwa na maandiko machache ambayo atajizoesha kuishi katika maandiko hayo, itakuwa ni bora kwake. Na jinsi atakavyokuwa anajizoesha kuishi katika neno la Mungu, kujaza maneno ya Mungu ndani yake, kwa hiyo lolote analokutana nalo, majibu yatakuwa yanatoka kwa Mungu. Na ndio maana Mungu wa ajabu, Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Wakati mwingine mtu unapokumbana na vitu ambavyo umekosa majibu, wakati mwingine mtu anaweza akakaa akachukua maandiko Biblia akawa anapekua, basi anakutana na neno, lile neno linaponya moyo wake. Hata kama alikuwa katika hali ya tofauti, kupitia neno la Mungu alilolisoma, huyo mtu tayari anapata majibu na moyo wake unarudi katika hali ya kawaida. Na ndio maana Biblia inasema hata katika maisha ya kawaida, mtu ambaye neno la Mungu limekaa ndani yake, Biblia inasema nimeliweka neno lako kwa wingi ili nisikutende dhambi. Kuna uwezekano kabisa mtu ambaye anaishi katika neno la Mungu, kwa sababu kila anachokifanya neno linakuwa linakuja akili kwenye ufahamu wake. Kwa hiyo ni afadhali kujizoesha kwamba kwa chochote tunachokutana nacho ni muhimu kujiuliza ndani ya moyo wake, neno la Mungu linasemaje katika hili? Ukijizoesha, neno la Mungu litakaa ndani yako na utakuwa na majibu. Sasa unapojaza moyo wako kwa neno la Mungu, Biblia inasema kinywa chako, yani hichi kinywa chako, sababu neno limejaa kwa wingi, kitatamka kutoka katika wingi wa neno la Mungu lililoko ndani yako. Na ndio maana ambao watu wameliweka neno la Mungu ndani yao, hata katika kuomba, hawezi kuomba dakika 5 au ngapi pasipo kuingiza neno la Mungu, kwa sababu liko ndani yake, analiishi. Bwana asifiwe sana. Sasa utakapojizoesha, likikaa kwa wingi neno la Mungu katika roho yako, sasa kwa njia hiyo hiyo, wakati utakapokutana na migogoro, tunaishi katika ulimwengu huu, kuna mambo mengi tunayokutana nayo. Hata sasa hivi inawezekana una mambo ambayo umekosa majibu, lakini nataka nikuambie, Biblia ina majibu katika matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ina majibu katika kila pale ambapo ulipokwama, kwa sababu neno la Mungu ni maisha yetu. Tumemfahamu Mungu kupitia ufunuo wa neno lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno lake ndo maisha, neno lake ndio linalotuongoza katika maisha yetu. Kwa hiyo neno la Mungu ndo kila kitu. Majibu yote yanapatikana katika neno. Na neno hili hili usipolielewa, hili hili neno linapotosha watu, kwa sababu watu wengine wanapotosha kupitia neno hili hili. Kwa hiyo unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitamka neno la Mungu kwa imani kupitia Biblia inavyosema na kuweza kuliishi, litabadili maisha yako, litabadili mambo ambayo yamekuwa yakikutatiza. Jizoeshe kuliweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako, hofu itaondoka. Kwa sababu Biblia kuna maandiko karibu 366 yamekuwa akizungumzia usiogope. Sasa hofu na woga ni kitu kimoja. Kwa hiyo usiruhusu maneno yanayohamasishwa na hofu. Usitamke hofu, kamwe usitamke hofu. Simama pale mahali ulipo. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Unajua maisha yangu, unajua mienendo yangu, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako. Nasikia kusema maneno haya. Kama uko hapa mtu, na inawezekana upo, umekuwa na hofu kila wakati. Kama uko hapa mtu ambao umekuwa na hofu kila wakati, na hii hofu wakati mwingine umekuwa ukitamka maneno yanayohamasishwa na hofu, pengine ni hofu ya afya yako na mambo mbalimbali ambayo ulionayo, na inakulazimu kutamka maneno. Nimesema kinywa mara nyingi ni tatizo katika maisha tunayoishi, kwa mtu ambaye utaruhusu kinywa chako kutamka hofu. Umekuwa ukitamka maneno ambayo yanahamasishwa na hofu pasipo wewe mwenyewe kujua. Nimesema hofu ni adui wa imani. Kama uko hapa mtu ambaye umejikuta mara nyingi ndani yako kumekuwa na hofu, inawezekana hofu ya aina tofauti tofauti, ninasikia uje hapa mbele ili tuombe pamoja na wewe. Kama uko ambaye mtu wewe mwenyewe binafsi unajifahamu umekuwa na hofu, unapokutana na mambo umekuwa ukitamka maneno ambayo yanahamasishwa na hofu. Mtu unatamka tu, hofu yangu mimi katika hili sitaweza, hofu yangu katika maisha ninayoishi pamoja na watoto wangu, pamoja na familia yangu, inawezekana tatizo likawa ni baya. Yaani unatamka bila wewe mwenyewe kujua. Kama uko mtu wa namna hiyo, basi nikupe nafasi usogee hapa mbele ili tuombe pamoja. Kama uko. Nikoje mbele zako, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Kama uko basi.
Maneno haya, sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru wewe kwa kunipa roho ya upendo, kwa kunipa roho ya upendo, nguvu na kiasi. Kuanzia leo ninatangaza kwamba hofu haina sehemu ndani yangu. Kuanzia leo ninatangaza kwamba hofu haina nafasi ndani yangu. Ninatangaza kuanzia leo hofu haina sehemu ndani yangu. Kuanzia leo kinywa changu kikajae maneno yaliyojaa, maneno yaliyojaa imani. Ee Yesu, ee Yesu, naomba unisaidie. Kuanzia leo ninaunda mazingira sawasawa na maisha yangu niliyonayo ya kiumbe kipya katika Yesu Kristo. Amen. Amen. Shukuru Mungu.